Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Muhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi amesema anatamani kuona aliyopewa yeye wakati akitibiwa wanapewa Watanzania wote. Askofu huyo amesema hayo leo muda mfupi baada ya kuruhusiwa kutoka katika Taasisi ya Mifupa MOI alikofanyiwa upasuaji wa kuondoa damu kwenye ubongo. Amesema huduma aliyopewa hospitalini hapo ilikuwa ya kutukuka na angetamani kila mwenye uhitaji apate.
MOI hapa Muhimbili kwa karibu wiki mbili, leo anaruhusiwa kurudi nyumbani. Taarifa hiyo ni ya furaha kwetu sisi sote. Taarifa ya kulazwa kwake iliposikika kwa mara ya kwanza ilileta hali ya mashaka na taharuki kwa jumuiya ya waamini na watu wengi, hasa kufuatana na aina ya ugonjwa uliokuwa unamsumbua Baba Askofu Mkuu, kwamba sio ugonjwa uliozoeleka. Tungesema anaumwa malaria au anaumwa tumbo, pengine tusingestuka sana. Lakini nipende kushukuru watu wote ambao wameshiriki kwa namna mbalimbali katika kumhudumia hadi kufikia siku ya leo anaporuhusiwa. Labda nieleze kwa muhtasari kwamba Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, ingawa hilo tatizo pengine alikuwa anajisikia sikia mwenyewe binafsi bila watu wengine kufahamu, lakini lilijitokeza kwa nguvu zaidi alipokuwa amesafiri kwenda mkoa wa Kilimanjaro kwenye shughuli za msiba wa wanafamilia, na akiwa kule ndugu zake walishauri akafanyiwe uangalizi wa kimatibabu kabla ya kusafiri kurudi huku jimboni Dar es Salaam kwenye ofisi yake. Kwa hiyo baada ya kuwasihi kumshukuru Rais John Pombe Magufuli na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, kwani wakati wote huo tunahangaika kumsafirisha Baba Askofu Mkuu kutoka KCMC kuja huku Dar es Salaam, Baba Askofu Mkuu alikuwa hajitambui, ni kama alikuwa amepoteza fahamu hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona tunahitaji kufanya jambo hilo kwa haraka. Kwa hiyo katika hiyo hali ya dharura ikabidi tuwasiliane na serikali, na rais akasema nitatoa ndege yangu ije ichukue Baba Askofu kumleta huku Dar es Salaam. Kwa hiyo ndani ya saa 1 tangu tuongee naye, ndege ya rais ikawa imefika kule KIA Kilimanjaro tayari kwa kumchukua Baba Askofu kumleta huku Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru kwa namna pekee sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa ule uwepesi na uharaka wa kuleta ule msaada, na imesaidia sana katika kumfikisha Baba Askofu huku Dar es Salaam kwa wakati na kupata huduma hiyo kwa wakati. Nipende vile vile kwa nafasi kumshukuru Rais John Pombe Magufuli na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.